Maji. Hata kama hujatia maji itakuwa tayari imeshaharibu na yale maji maji ya wale watoto. Kwa hiyo unachotakiwa uvune sega ambalo liko vizuri, limefungwa vizuri na asali imekaa sawa sawa. Ndo kama litakuwa limechanganyika, basi unaweza ukalilaza vizuri lile sega ukaweka kwenye, tunakuwa na sehemu maalum ya kuvunia. Mnatakiwa mtengeneze meza na vile vifuniko vya mizinga vile mnaweza mkafanya ndio sehemu ya kuwekea lile sega. Ukinyanyua sega uwezi ukanyanyua ukalaza zaidi. Lazima unyanyue uliweke hivi. Kwa hiyo muda wa kuweka kwenye kata utalilaza ubavu, alafu utakata. Na kama ni la asali peke yake unaweka moja kwa moja kwenye kifaa cha kuvunia.
Ndio ya asali
Kwa hiyo unalishika kiunzi, unakishika upande kwa wema, ndio unakata ile asali inakwenda moja kwa moja kwenye kivunio.
kwa wima hivi.
Na kama lina upande lina watoto au kuna kitu kingine ambacho hautakiwi kukitoa, unakata eneo lile tayari ambalo lina asali, alafu lile sega lingine unaliacha vile vile, unalirudisha kwenye mzinga. Wao wenyewe watalitengeneza kama awali lilivyokawa.
Watalijazia yani.
Wanalijazia wenyewe. Na hata kama umekosea limekatika, we lifunge sawa sawa, liweke kwenye kiunzi chako. Ukishaweka wao wenyewe wataganisha sawa sawa na kama awali ilivyokawa, wala upati shida ya kusema sasa itakuwaje. Wewe funga tu kamba. Ukishafunga kamba, hakikisha lile sega limekaa sawa sawa, halitikisiki namna hiyo. Unalishika tena unalirudisha kwenye mzinga wako, alafu wenyewe wanajua jinsi ya kuligandisha lile na kuliweka sawa kwa muda wao ambao wanapangia. Mimi nakuja na wewe, wewe unavuna pale na mimi nimesimama kama hivi nilivyo.
Sasa nyuki pia
Wewe unafikiri wale watakuangalia wewe unaovuna peke yako? Lazima wataniangalia na mimi niliyokuwa pembeni.
huko mbele.
Ehe.